Tunafahamu mechi itakuwa ngumu sana. Mimi sijajipanga ujue kurudi. Kauliza swali anafunga huyo kwa madini anaambia zungumze na bwana kuja kucheza ambaye anahitaji kutimiza malengo yake ya kucheza robo finali. Tutafanya kila tunachoweza, tutapambana iwezavyo, na hiyo tunasema ni mechi ya kugawana urithi. Aidha apate yeye ama tupate sisi, lakini kwenye hili atakosa yeye, tutapata sisi.
Zuena ameonekana.
Amebadilika. Amechukua alama 3 Zuena.
Ahmed, nikushukuru sana.
Tunashukuru sana. Yep.
Tumeona mashabiki wamekuwa sio kwa kiwango kile ambacho tumekiona. Shida ni nini mashabiki kuto kujitokeza kwenye mchezo mkubwa kama huu?
Ukisema shida ni nini, maana yake nikaulize kila shabiki kwa nini hajaja uwanjani. Yote kwa yote ni kwamba sisi kama Simba vile vile tulifahamu mechi hii isingekuwa na mwitikio mkubwa kwa sababu siku hii ni ya kazi Jumanne. Au naona ambao wamekuja hapa wamesacrifice vitu vingi sana kuweza kuja hapa, wameipigania Simba yao. Kwa hiyo hawa ambao wamekuja, sisi kama Simba tunawapongeza, na wale ambao wameshindwa kuja vile vile tunawashukuru kwa sababu tunaamini wametuombea dua, na kama haitoshi walikuwa nasi bega kwa bega na hatimaye Simba ikapata ushindi. Kwa hiyo hili limekwisha. Siku ya leo ilikuwa ni ngumu. Sasa na kama haitoshi kwa mfano nikupe mfano mmoja, ili shabiki kwa mfano atoke Dodoma kuja kuiangalia hii mechi, maana yake ni kwamba inabidi atoke Jumatatu aje Dar es Salaam aangalie mechi Jumanne, labda aondoke usiku ama aondoke Jumatano. Kwa hiyo tayari hapo ana siku 3 ama 2 za kukosa kazi. Sasa kwa nature ya nchi yetu, maana yake ni kwamba ukishakosa kazi siku 2 siku 3 umejiweka kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo wale ambao hawajaja, sisi tunawapongeza kwa sababu wamechagua njia sahihi ya kuipigania Simba, lakini inakuja mchezo wa Jumamosi tarehe 18 dhidi ya Horoya. Tukutane Benjamin Mkapa, twende tukaipeleke Simba robo finali.
Twende kwenye mahesabu hapo, mahesabu yamekaaje?
Asante.
Maana ulishatupigia mahesabu mara kwanza yakavurugika, sasa tupe mahesabu mengine.
Mahesabu yetu ya awali leo ndio ilikuwa tufuzu robo finali. Kwa sababu tulikupiga hesabu vizuri kwamba tunachukua 3 kwa Horoya nyumbani kwao, na tulikuwa tuna huo uwezo, basi tu mpira ukaamua vinginevyo. Alafu tulikuwa tunachukua 3 za Raja hapa, mambo yakawa tofauti. Tulikuwa tuchukue 6 kwa Vipers. Kwa hiyo mpaka muda huu tungekuwa na 12, lakini mambo yamekwenda rijojo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, bado tupo kwenye mipango yetu. Hesabu hivi sasa ni kwamba tuna alama 6. Mechi yetu na Vipers na Horoya, tukimfunga Horoya tunafikisha alama 9, alama ambazo Horoya hawezi kufikisha, labda ongezewe mechi nyingine na kafu. Kwa hiyo manake ni kwamba mechi yetu na Horoya ndiyo mechi ya kuamua mustakabali wa mnyama, ndiyo mechi ya kumpeleka Simba robo finali, ndiyo mechi ambayo tunakwenda kuandika historia ya kucheza finali back to back to back na to back tena.
Raja walikuja walipasua mtu hapa hapa, na pengine ni nini ambacho najiaminisha kwamba Horoya hapa wanaweza akapasuka?
Acha kufananisha Raja na Horoya. Ni watu wawili tofauti, ni mbingu na ardhi. Horoya tunamweza sana, Horoya tunamudu, Horoya ni size yetu sana. Mechi ambayo ametufunga kwao, alitufunga goli moja, lakini baada hapo akashikilia roho. Lakini kama haitoshi, makosa yetu sisi Simba ndiyo ambayo yalimnufaisha Horoya. Anakuja Benjamin Mkapa, sehemu ambayo hautegemei Simba kufanya makosa mengi kama ambavyo tuliyafanya kwenye mechi dhidi ya Horoya, kwa mechi ya Horoya ya kwanza. Kwa hiyo hatuna mashaka. Tunaamini mechi itakuwa ni ngumu, very tough, kwa sababu hata wao wanafahamu ndiyo mechi yao ya kuamua mustakabali wao. Lakini niseme tu kwa kinywa kipana, hakuna timu yoyote ambayo itakuja kufuzia robo finali Tanzania, Simba tukiwa hai.
Unarudisha msemo wa kwa Mkapa hatoki mtu kuanzia mechi ya leo.
Msemo wa kwa Mkapa hatoki mtu haujawahi kufutwa. Tumecheza mechi takriban 20 na mechi 18 tumewanyoa watu hapa. Kufungwa mechi moja huwezi kufuta kitu ambacho kimejengwa kwa miaka 5, miaka 4. Kwa hiyo kwa Mkapa hatoki mtu inaendelea kuishi miaka na mikaka. Na hii leo tumempelekea moto Vipers, amejua kweli kwa Mkapa hatoki mtu, anakuja Horoya, Wembe ni ule ule, kwa Mkapa hatoki mtu. Hiyo mechi dhidi ya Horoya ni mechi ya kugawana urithi.
Nafasi ya pili kwenye kundi, Simba mnajidai, Simba mna mbwembwe kweli kweli. Tuambie katika mechi hizi mbili ambazo zimebakia, toki mtu atoki mtu, nani atatoka hapa katika dimba la Mkapa?
Hatujidai, tutajidai baada ya kumgegedua Horoya hapa Benjamin Mkapa. Tukishamfunga Horoya tukawa na uhakika wa kucheza robo finali, tutaanza kujidai, na hapo ndipo utajua kwamba hii nchi Simba tuko wengi, tutafanya balaa kubwa sana mitaani huko. Kwa hiyo hizi alama 6 ambazo tumezikusanya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Akili yetu kubwa tunauangalia mchezo wetu wa tarehe 18 dhidi ya Horoya, ndio mechi ya kuamua yani mechi ya kuipeleka robo finali Simba Sports. Na wana Simba wanatudai robo finali, wanaitaka robo finali. Simba sio timu ya kuishia hatua ya makundi, na wala sisi hatujipongezi wala hatujivunii kucheza hatua ya makundi. Simba tunajivunia kucheza robo finali. Simba tunapenda na tuna wachezaji wa quality ya robo finali. Kwa hiyo mechi yetu ya mwisho na Horoya na itakuwa mechi ya kujipongeza na kuanza kupiga hesabu ni kwa namna gani tunavuka kiunzi cha robo finali kwenda nusu finali. Mdogo mdogo hivi hivi tu, mdogo mdogo utafika.
Taarifa za Chama wanazo? Maana Chama leo kafanya balaa hapa uwanjani.
Chama kila siku anafanya balaa, na haya ndio maisha ya Chama ya kila siku. Leo kawafanya vibaya, amewapelekea moto, amewapiga chenga nyingi, amewafunga. Huyo anarudi zake Masaki kwenda kula upepo wa bahari.
Mechi ambazo Simba ameweza kucheza mpaka sasa tumeona eneo la ushambuliaji wanashindwa kupachika magoli licha ya kumleta Jean Baleke. Wewe kama afisa habari wa Simba unazungumziaje swala hili la washambuliaji mpaka sasa kutopachika magoli kwenye michuano hii?
Bora kushiba, umekula nini sio issue sana. Hii ni Champions League, ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Mabingwa tu ndio wanashindana shindana, sio wengine. Yani ni mabingwa tunashindana shindana. Kwa hiyo upatikanaji wa mabao ni mgumu. Of course wapo watu ambao wanapata mabao mengi, ni wao wamebarikiwa, lakini kwenye Champions League unacheza kwa hesabu, unacheza na wakubwa wenzio, unacheza na mabingwa wenzio wa nchi mbalimbali, unacheza michuano mikubwa kabisa yenye thamani kubwa barani Afrika. Kwa hiyo usitegemee kupata mabao mengi. Mabao mengi hayo ukimpata mtu kama Otio unaweza ukamweka, lakini muhimu katika Champions League ni kukusanya alama tatu na kuondoka na alama zako. Ukitaka kujua kufunga goli kwenye Champions League sio jambo dogo. Mwangalie huyu Vipers, ana mechi ya 4, hana bao hata moja. Yani hajui kushangilia bwana, ana moja. Kwa hiyo ndio uone ni kwa namna gani upatikanaji wa mabao ni mgumu kwenye Champions League. Muhimu unakusanya alama tatu, unasonga mbele. Simba tuna goli